Habari ndugu wapenzi watazamaji wa vipindi vya Ufugaji Bora TV. Kwa majina naitwa Baraka George Udoba, mimi ni engineer au unaweza ukasema fundi wa Local Cage kutoka kampuni ya Ufugaji Bora TV. Sisi ofisi zetu zinapatikana Dar es Salaam maeneo ya Kigamboni, na pia kwa upande wa Dodoma tunapatikana maeneo ya Nane Nane. Lakini hapa tuko kwa mteja, tumekuja kumtengenezea cage ambazo ni za kuku 2000 kama mnavyoziona. Ya kwanza tumeshamaliza ya kuku 1000 na ya pili tupo kwenye hatua za mwishoni za kuweza kuikamilisha. Hapa tupo maeneo ya Mara. Tumeweza kumtembelea mteja wetu baada ya kutupigia simu, baada ya kutazama kazi zetu zinazoonekana katika channel ya YouTube ya Ufugaji Bora TV. Tumekuja kufanya kazi pamoja, lakini hatimaye tunaendelea vizuri na anasifu kazi yetu inaenda vizuri, anafurahi na kushukuru, kwani anaona mradi wake unaenda kubadilika kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Japo mwanzo alituonyesha sehemu alipokuwa anafugia zile kuku zake, ule mradi ulikuwa ukidorora, sababu kubwa alikuwa hajui ni nini, japo alikuwa anaona ni magonjwa ndio yanamsumbua sana. Lakini baada ya sisi kufika tumemshauri kwamba ishu nzima ilikuwa ni miundombinu mibovu ndio ilikuwa ikisababisha magonjwa ya mlipuko, ilikuwa inasababisha mradi wake unadorora, hawezi kupiga hatua. Lakini yote kwa yote tumefika huku, tumeweza kutengeneza partnership, tumekutana na watu wengine, tumekutana na vijana wenzetu, tumeweza kushirikiana katika ishu nzima ya kujiajiri wenyewe au kutengeneza au kuboresha miundombinu ili watu waweze kufuga katika hali ya kisasa zaidi. Nimekuja huku na jopo langu kama Ufugaji Bora TV, tumekuja tumejenga banda zuri la kiwango kizuri sana, lakini tumekutana na mafundi wa huku pia tumeweza kutengeneza combine. Sasa tumekuwa kitu kimoja, na nimependa leo kuwatambulisha wanajamii au familia wenzangu Ufugaji Bora TV ambao tunafuatilia vipindi vyetu, tuweze kufahamu kwamba ni ujenzi wa banda tuliojenga kwa kiwango kizuri namna hii ni wakina nani. Tumekutana na vijana na huyu ndio kiongozi wao ambaye amesimamia ishu nzima ya ujenzi wa banda. Nikaona sio vyema niweze kumtambulisha katika chaneli yetu ili na yeye aweze kujulikana. Na watu wengi wamehitaji kupata maajenti mikoa tofauti tofauti, ili kama ikitokea ishu kama hii wao waweze kumalizana huko wao wenyewe. Sasa tukasema hatuwezi kuondoka maeneo ya Mara wilaya ya Bunda bila kuacha usaidizi wa namna yoyote. Sasa tumemwacha kijana yuko na timu yake, ndio mtu ambaye tumeshirikiana naye kwa asilimia kubwa kutoka tulipoanza mpaka tulipoishia katika ishu nzima ya ujenzi wa keji pamoja na banda zuri la namna hii. Japo tumempa maelekezo, tukamfundisha, tukampa vipimo, lakini ni fundi mzuri na vijana wake wakashirikiana na wakafuata mwongozo wetu, hatimaye tumeweza kuzalisha kijana mwingine Mara ambaye ataweza kutusaidia katika ishu nzima ya ufugaji bora. Kwa hiyo mawasiliano yetu sisi inakuwa